Wewe ikiwa umechelewa kazini utaeleza uko wapi? Wewe sio mfungwa. Ukiwa umeingia huko kwa nyumba, simu yako kama inakereza, ni yeye mwenyewe anachukua kwanza, anataka kujua ni nani amepiga simu na anasema nini na anakutakia nini. Wewe sio mfungwa. Kwangu nilikuwa mfungwa. Inafika wakati sasa anaenda kazini, mimi sijui vile kazi yao ipo. Hata huyu, hata nikisema ni askari, sijasema maaskari wote wabaya. Nchi lazima iwe na vyombo vya dola. Kama sio wao, hatungekuwa na nchi. Kuna baadhi wabaya kama huyu wangu naongea juu yake sasa hivi, pengine ni mzuri kwa wengine, lakini kwangu ni miba. Ilinidunga kweli. Sijui vile kazi yao imepangwa pale. Anatoka hapa nyumbani anaenda kazi, amevaa gwanda vizuri tu, naenda kazi jioni. Lakini wakati nyingine, wajua, wakati sasa umeoa askari, wale wanaume wa askari pale si wanakufahamu wewe ni bwana ya mmoja wao. Basi siku moja nilichukua majukumu nikapigia mmoja, ni jamaa kutoka sehemu za Mombasa, sitataja jina. Nikamuuliza fulani, na fulani fulani yako kazini? Ambia hapana, si yako off. Lulu, kama wewe dadangu, bibi uliomuoa uko naye nyumbani hapa, anakudanganya ameenda kazi, kazini pale hayupo, ako wapi?
Na ukimpigia
Achukui simu. Sasa kesho ndiye atakuja akiwa mkali zaidi. Mbona unampigia simu akiwa kazini? Si aliondoka nyumbani kama amepika? Unaulizwa swali, nilienda na sufuria
Wow.
ama nini? Nilibeba kitanda nikaenda nayo kazini. Ni nini unanipigia simu? Kuanzia leo nikitoka niende kazini, usithubutu kamwe kunipigia simu, la sivyo you will know the other side of me.
We.
Sasa ukishapewa onyo kama hiyo, utakuwa na nguvu ya kuongea?
Na uko umempenda sana ama?
Ni mke, lazima nimpende. Sasa nisipompenda nitafanyaje? Sasa ushampenda ndiyo, ukapeleka mahari kwao, ukajua sasa huyu ni mwenzangu, ndio sasa ametoa.